Kama unalijua hili kwamba ladha zote za vyakula zinatestiwa hapa tu kwenye kipande cha sentimita 8 tu cha ulimi. Kwa hiyo baada ya hili koo kushuka chini huku, vyakula vyote vinafanana tu, mchicha, dagaa, sijui baga, sijui vyote vinafanana, na kimsingi hata tukivitoa ya zile haja huwezi hata kutofautisha, na pengine vile vyenye ladha nzuri zaidi vinanuka zaidi. Maana yangu hapa ni nini? Mapambano yetu yote tunayoringishiana, sasa leo nimekula hiki hiki, basi maisha yangu magumu, sijala hiki, ni hapa tu. Na ni sekunde ngapi? Hebu niambie, chakula kinakaa kwa sekunde ngapi kwenye ulimi? Kwa hiyo kuna aina fulani ya stress ambazo ukizitazama vizuri unagundua hata hazina maana. Hii ni pana zaidi ya hapo. Kuna vitu vingi sana unalia, mwaka unaanza, mwaka uliopita hujaenda vizuri, sijui hiki hakijaenda vizuri, lakini kwa vitu ambavyo ni very short term. Sisemi tusipambane kuboresha hali zetu, tupambane, lakini hali zetu ziboreke kama matokeo ya effort nyingine. Lakini usiweke msingi kwamba mwaka huu nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Fanya jitihada kuzalisha zaidi, fanya jitihada kuwa mtu mwema zaidi, fanya jitihada kushare na kuleta impact kwa watu wengine. Haya mengine yawe matokeo ya growth yako kwenye direction mwingine, lakini yasiwe matofali ya msingi wa nyumba yako ya mwaka huu. Itakupunguzia stress nyingi sana. Yaani sekunde ambazo chakula kinakaa hapa mdomoni na stress tunazopata nazo na kujiona Mungu ametuacha kwa sababu mimi sijala chenye ladha hii, nimekula chenye ladha hii. Ukilifikiria sana utaona haina sababu. Thank you so much. Kamata hii, kanyaga twende.